Sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia kwamba katika jumla ya mambo aliyompa mtume wake Musa kwenye ile faragha waliokuwa nayo kule ya siku 40, alimpa maandiko au wahi ulioandikwa katika mbao ambao ulikuwa ni mwongozo kwa umati wake. Wakatabna lahu, tulimwandikia Musa, fil alwahi, katika mbao. Alwahi ni jamu ya neno lauh, lauh moja, alwah nyingi. Tulimwandikia kwenye mbao min kulli shay'in, kila kilichohitajika kwa ajili ya mwongozo wa watu wake. Mau'izatan wa tafsilan likulli shay, tulimwandikia mawaidha na ufafanuzi wa kila jambo, nini halali na nini haramu, kipi kinafaa, kipi hakifai. Alafu akaambiwa Musa, tumekupa mwongozo huo, fakhudhha biquwa, utumie kadiri inavyowezekana, uchukue mwongozo huu biquwa, yani jitahidi kuufanyia kazi kadiri iwezekanavyo. Wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha, wewe kama kiongozi, lakini uwaamrishe na hao unaowaongoza kwamba wayachukue mawaidha haya kwa namna iliyokuwa bora zaidi, wanufaike nayo. Saurikum dara alfasiqin, nitakuonyesheni nyumba ya watu waovu. Dara alfasiqin manake ni matokeo ya watu waliotoka katika taa ya Allah. Nini matokeo yao itakuwa? Wameamrishwa wachukue muongozo na wautumie, wautie kwenye matumizi. Wasipofanya hivyo watakuwa ni mafasik. Sasa wale ambao watakataa kupokea agizo hili, Allah atawaonyesha matokeo yao yatakuwaje. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nimekupeni aya zangu zenye mwongozo kwenu, lakini aya hizi zitafanya kazi kwa yule atakayezikubali, yule atakayekuwa na imani nazo, na aya hizi hizi hazitofanya kazi kwa yule ambaye atakuwa kazipuuza, kazikataa. Saasrifu an ayatia, nitamuepusha nazo aya zangu, au nitawaepusha nazo aya zangu. Alladhina, wale watu ambao yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, wanafanya kibri hapa katika ardhi pasi na haki ya kufanya hivyo. Ina maana ukifanya kibri katika aya za Allah, hata ukizisoma huzifahamu, hata ukisikia zinazungumzwa huzielewi, kwa sababu hazimechi na matamanio yako na matakwa yako. Kwa hiyo utakuwa huelewi kitu. Ni kama wale watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wanaingia darasani mwanzo mpaka mwisho, wakitoka darasani wanakwenda kuwauliza wenzao waliokuwa nao ndani, vile kasema vipi pale, sikumuelewa. Kwa hiyo na wao watu wa Nabii Musa alaihi salam walikuwemo watu wenye tabia kama hizo. Imani sio kipaumbele chao, na taa ya Allah waliikataa. Kwa hivyo Allah akasema watu kama hao, hizi aya zangu hawatozielewa, nitawaepusha nazo. Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, hawa ni watu ambao wenye kibri yao huyatukuza kuliko ya Mola wao, na hawakuwa na haki ya kufanya hivyo. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata wakionyeshwa muujiza gani hawaamini habari ya muujiza.
Wa yarau sabila rushdi, wakielekezwa kwenye njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, hawaitaki, hawaichukulii kuwa ni njia sahihi, ule uongofu wanaukataa. Wa yarau sabila alghayyi, wakioneshwa njia ya upotovu, yatakhidhuhu sabila, hiyo ndo wanawafikiana nayo, wanaijalia ndo njia ya maisha yao. Kwa hiyo ukimwelekeza kwenye dini na kinginecho kisichokuwa cha dini, dini ndo chaguo la waumini. Lakini hawa ambao Allah anasema hatowaonyesha, hatowafahamisha aya zake, kile kisichokuwa dini kwa wao ndo sahihi. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, hali inakuwa hivyo kwa sababu watu kama hawa zile aya zetu huwa wanazikataa, wanazikadhibisha. Wakanu anha ghafilin, na huwa wanaghafilika nazo kwa kuzidharau. Kwa hiyo kitu kama ukikidharau huwezi kujua faida yake wala thamani yake, ndio maana unakiacha, unakikataa. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezileta kwetu iwe ni mafunzo pia, kwa sababu tabia za watu ndo zile zile, tabia za watu ndo zile zile. Waliokufuru zamani wanafanana tu na wale wanaokufuru sasa, na walioamini zamani wanafanana tu na wale ambao wanaamini sasa. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuko katika mfumo ule ule wa kuchanganyika waumini na makafiri kwenye jamii zetu, kuna mambo muhimu ya kujifunza humu. Wawaadna wakatabna lahu fil alwah, tumemwandikia Musa katika mbao. Wakatabna lahu fil alwahi, na tulimwandikia Musa katika mbao. Yani katabna lahu, tulimwandikia Musa kulla shay'in kana banu Israila muhtajina ilayhi, tulimwandikia Musa kwenye mbao kila kitu ambacho wana wa Israeli walikuwa wanakihitaji kwenye maisha yao ya kijamii. Fi dinihim, kwenye dini yao, min almawaidhi wa tafsili alahkami, tuliwaandikia mawaidha, aya zenye mawaidha kwao, na tukawaandikia mambo ya kuwafafanulia hukumu za kisheria. Mubayinatin lilhalali walharami, aya zilizokuwa zinawabainishia kwao halali ni ipi na haramu ni ipi. Kullu dhalika fi alwahi Taurat, miongozo yote hiyo tuliwaandikia kwenye hizo mbao za kitabu cha Taurati. Kiliandikwa kwenye mbao kwanza. Tuliowaandikia mawaidhatan wa tafsilan likulli shay, kwao yalikuwa ni mawaidha na ni ufafanuzi au mchanganuo wa kila kitu wanachokihitajia kwenye maisha yao ya kila siku ya kijamii. Liyataidhu biha, ili wawaidhike kwa mawaidha ya aya hizo. Wayazdajiru, na wakatazike kwa yale ambayo hayawafai. Wa tafsilan likulli takalifi ash-shar'iyya, pia tuliwaandikia maandiko ambayo yalikuwa yanawafafanulia vizuri yale majukumu yao yote ya kisheria. Takalifu ni yale waliokalifishwa kuyatendea kazi, hichi fanyeni, hichi msifanye, hichi kimeruhusiwa na hichi hakikuruhusiwa, hichi ni halali kwenu, hichi ni haramu. Kilikuwa ni kitabu chenye muongozo, ni aya zenye muongozo kwa ujumla. Hakuna jamii ambayo inaenda bila ya muongozo, na ndio maana wakaletewa kiongozi akapewa na huo muongozo. Kwa hiyo kiongozi akaambiwa, fakhudhha biquwa, ewe Musa, chukua muongozo huu kwa nguvu zako zote.
uutendee kazi kadiri inavyowezekana. Khudhi taurata bijiddin wajtihadi, chukua kitabu cha Taurati hiki kwa juhudi yote na jitihadi. Shani ulil azmi, kitu alichopewa Musa ndicho kitu walichopewa wale mitume wanaoitwa ulul azmi. Anahitaji katika uongozi wake sharia. Kwa hiyo katika kitabu chake kuna sharia. Anahitaji katika uongozi wake kujua halali na haramu, na watakaovunja mipaka wafanyiwe hatua, wachukuliwe hatua gani. Kila ambacho alikuwa anahitaji katika uongozi wake kapewa kwenye aya hizo. Halafu akaambiwa yeye mwenyewe awe ni wa mbele kufanyia kazi mwongozo huo bijiddin wajtihadi, lakini pia ahamasishe watu wake kuuthamini ule mwongozo na kuishi katika kuutendea kazi. Waamur qaumaka, waamrishe Musa na watu wako, yaakhudhu biahsaniha, wauchukue mwongozo huu kwa kuutendea kazi vizuri iwezekanavyo. Waamur bani Israila, waamrishe wana wa Israil, bilhathi ala ikhtiyari al-afdal, waamrishe wana wa Israili wawe na bidii katika kuyachagua yale yaliyokuwa bora, matukufu, muhimu. Kal akhdhi bil azaimi duna rukhasi, waliambiwa wayachukue yale ambayo ndiyo malengo makuu, maazimio makuu, kinyume na yale ambayo hii ni ruhusa. Yani wayaweke mambo katika nafasi zake, wajue vipaumbele. Hili lina umuhimu wa kwanza, walipe umuhimu wake. Hili lina umuhimu wa pili, waliweke kwenye nafasi yake. Watu wakiwa watiifu, basi mambo yao ndio yananyoka, kama vile sisi tulivyoambiwa kwenye aya zilizopita, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu. Lau kama watu kwenye miji yao wanapoletewa mwongozo wanauamini na wakamcha Mungu, tungewafungulia baraka zote kutoka mbinguni, wangeishi vizuri hapa duniani kabla ya kwenda peponi. Lakini hawataki hivyo, wanakadhibisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, kwa hiyo tunawaadhibu kwa sababu ya makosa wanayoyachuma wenyewe. Kwa hiyo wana wa Israeli walihimizwa mwongozo tumekupeni, utumieni vizuri. Kahimizwa kiongozi wao, mtume wao, na wakahimizwa na wao wathamini mwongozo huu na wautumie, waishi kwa kuufanyia kazi. Falafu afdalu min alqisas. Kwa mfano, unapodhulumiwa, sharia inakupa haki ya kulipiza kisasi, lakini mwongozo unawaambia kusamehe unapodhulumiwa ni bora zaidi kuliko kulipiza kisasi. Yaani ukisamehe kulichukulia hatua jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako, inakuwa ni bora zaidi kwako kwa muktadha wa akhera yako kuliko kusema nilipize kisasi. Kakupiga, kesi ikithibiti mahakamani, unaruhusiwa kutaka kisasi na yeye apigwe. Lakini ukasema kanipiga makusudi, si kama hajui, kanidhulumu, mimi nimesamehe kwa sababu nachukulia udhaifu wake wa kibinadamu, ujinga wake kwenye kutokuelewa nini kitamkuta baadaye, basi mimi nimemsamehe. Kama umemsamehe kwa dhati ya nafsi yako, kwa kutaka radhi ya Allah, kitendo chako cha kusamehe unakuta mbele ya Allah malipo makubwa zaidi kuliko ukisema na yeye apigwe, yeye ndo atakuwa kashapigwa na kesi imeisha. Lakini unapokwenda kuna vitu unahitaji huwezi kuvipata kwa sababu huyu jamaa ushamalizana naye hapo. Kwa hiyo akaambiwa katika kuvipa vitu umuhimu wake, kuna mambo unaruhusika ufanye hivi, lakini usipofanya hivi ukafanya hivi, hivi inakuwa afadhali kuliko hivi. Ndiyo miongozo ambayo walipewa, wakafafanuliwa kila kitu.
Mfano ndio hiyo ikatolewa hiyo tafsila likulli shay, wamefafanuliwa kila kitu. Una haki ya kulipiza kisasi, lakini ukiweza kusamehe ukasubiri Allah aje akulipie au akuhukumie kesi hii, fadhila yake inakuwa kubwa zaidi kuliko kuharakisha ulipwe mapema. Hayo ndo maana ya tafsila likulli shay katika masala ya takalifu za kisheria. Waamuru qaumaka yakhudhu biahsaniha, waamrishe Musa watu wako wayachukue mafunzo ya kitabu hichi kwa namna bora zaidi. Waamur bani Israila, waamrishe wana wa Israil, bilhathi ala ikhtiyari alafdal, wawe na bidii, wawe makini sana katika kuchagua kilicho bora zaidi. Hichi bora, lakini hichi bora zaidi. Kwa hiyo wewe uwe na werevu wa kuchagua kilicho bora zaidi. Ndio ukatolewa mfano kal akhdhi bil azaimi, kama kuyachukua au kuyaendea yale mambo ambayo ndiyo malengo makuu, duna rukhasi, kuliko kutumia ruhusa. Alazaimi warukhasi ni kama mfano sisi tumeambiwa tusali swala tano na kila swala ina rakaa zake. Kwa hiyo tumefaradhishiwa swala tano. Hizi swala tano ndo zinakuwa azaimi al-umur. Rukhasi, ruhusa kwenye sala ni pale tulipoambiwa ukiwa msafiri unaweza kupunguza. Sasa ukipunguza umechukua ruhusa ya Allah, huna kosa, lakini ukiiswali kamili ni bora zaidi kuliko kutumia ruhusa. Sasa wao waliambiwa wawe makini mpaka kwenye mambo haya kujua lipi kwangu litakuwa na fadhila zaidi kuliko jengine au jengine. Walafu, kusamehe mahala ambapo unaruhusika ulipize. Kusamehe afdal, ni bora zaidi min alqisasi, kuliko kudai palipizwe kisasi. Kanipiga na yeye apigwe, atapigwa, kesi yenu imeisha. Lakini kama utakuwa ni mwerevu sana, unajua huyu kanipiga, nimemsamehe. Sio kusema sijamsamehe tutalipana kwa Mungu. Hapana, nimemsamehe. Wewe ukisamehe, kusamehe ni tabia au ni sifa katika sifa za Allah. Anawapenda Allah wenye kusamehe, kwa sababu yeye ndo mwenye tabia ya kusamehe. Kwa hiyo ukisamehe baada ya kudhulumiwa, wewe utakuwa umewekeza, umefanya jambo afdal kuliko ungelidai kisasi. Mfano mwingine, wasabru afdal, kuvumilia ni bora zaidi minal intisari, kuliko kujitetea. Kuvumilia ni bora zaidi kuliko kujitetea, kama qala taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala man sabara wa ghafara, wallahi yule anayesubiri na akasamehe, inna dhalika la min azmi al-umur, haya ni katika yale maazimio makuu, katika mambo ya kuazimiwa. Umesubiri kwenye shida iliyokukuta halafu ukasamehe. Umesubiri kwa shida iliyokukuta, wakati shida inaendelea ulikuwa na subira. Kusubiri kwenye shida maana yake usije ukakufuru, ile shida isikupelekee kukufuru, kuchupa mipaka au kuchukua hatua sizo, ukabaki kwenye dini yako, ukawa unategemea kwa Mola wako jambo. Umesubiri, hujachupa mipaka, hujakufuru, hujashirikisha. Halafu waghafara, akasamehe. Alikuwa ana haki ya kushtaki, kulalamika, kufungua kesi, kufanyaje, akasema nimesamehe. Inna dhalika la min azmi al-umur, Allah anasema haya ni katika mambo ya kuazimiwa, iko kwenye Suratu Shura. Kwa hiyo haya ni miongozo iliyomo kwenye kitabu chao cha Taurati, na wameambiwa waisome, alafu wawe wanaishi kwa kuifanyia kazi, wajue kupanga na kuchagua. Qala Ibn Abbas, Habrul Umma Abdullah ibn Abbas amesema, umira Musa, ameamrishwa Nabii Musa alayhi salam, An ya'khudhuha bi ashaddi mimma umira bihi qauma, yeye kama kiongozi ayatendee kazi maagizo aliyopewa vizuri zaidi kuliko ambavyo wameamrishwa watu wake kuyatendea kazi. Na yeye ndo kudwa, yeye ndo mfano. Kwa hiyo mwongozo nimekupeni, ishini kwa kuufanyia kazi, ishini kwa mujibu wa mwongozo huu kadiri iwezekanavyo. Saurikum dara alfasiqin, lakini wale watakaohunika, watakaoukataa mwongozo wangu huu hapa duniani hawakuuthamini, nitakuonyesheni mafikio yao, nitakuonyesheni mafikio ya watu mafasik, wahuni. Satarauna manazila alfasiqin, karibuni muda sio mrefu mtaona nafasi za watu mafasik. Watu mafasik wana mifano iliyotangulia katika aya tulizopita. Wana wa Israeli walilalamika kwa mtume wao Musa, wakamwambia udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana. Musa, unatuambia tusubiri, lakini ujue tulifanyiwa maudhi kabla wewe hujatujia. Sasa wewe upo mtume wa Mungu, tunaendelea kuudhiwa vile vile. Nabii Musa akawasubirisha watu wake. Kwa hiyo wao kama watapokea maagizo waliopewa wakayatia kwenye utendaji, itakuwa ni wepesi kwao kuona matokeo yatakayowafika wale mahasimu zao Firauni na watu wake. Saurikum dara alfasiqin, yani maana yake Firaun wa qaumu. Fasiqun kwa hapa wanamaanishwa Firaun wa qaumu. Wamepelekewa mtume, wamemkataa. Wamesomewa aya za kitabu kilichoteremshwa cha wahi, wamezikataa. Wameonyeshwa miujiza mbalimbali, yote wameikataa. Kwa hiyo wao kwa Mola wao wamekuwa ni mafasiki, wamehunika. Wana wa Israeli wameambiwa wao wasiwe kama wale, walichopewa wakifanyie kazi. Allah atawaonyesha tofauti yao wao walioshika mwongozo na wale ambao mwongozo wameukataa. Saurikum dara alfasiqin, bimaana satarauna manazil alfasiqin, karibuni hivi muda sio mrefu mutaona nafasi watakazokaa hawa mafasik, Firaun wa qaumuhu, Firauni na watu wake. Kaifa akhfarat minhum wadumiru lifisqihim litatabiru, mutaona vipi hawa mahasimu zenu Firauni na watu wake watakavyoshughulikiwa na watakavyoangamizwa kwa sababu ya ule ufasiki wao. Miujiza hawakuitaka, kitabu hawakukikubali, mtume wamemkataa. Kwa hiyo nyinyi mliyemkubali mtume, muliona miujiza mkaikubali, aya za kitabu mnazifanyia kazi, mtaona tofauti yenu na hawa waliopinga. Litatabiru, ili mpate mazingatio. Fala takunu mithlahum, nyinyi mlioletewa mtume mkamkubali, mkapewa kitabu mkakikubali, mmeonyeshwa miujiza mkaikubali, musiwe kama hawa. Lazima pawepo tofauti kati ya mtu mwenye dini na asiyekuwa na dini. Fa inna ru'yataha wa hiya khaliya an ahliha mujibatun lil'tibari walinzijari, kuliona jambo lililomfika mtu kando mwingine, sio kama wewe, halikuhusu wewe. Unapoona jambo kwa mwingine unapata mazingatio na unakatazika. Mwenzangu kaambiwa jambo kakataa, kapewa adabu. Ina maana na mimi nikiambiwa jambo nikalikataa nitapewa adabu. Unasoma kutokana na yanayojiri kwa wengine, kama wanavyosema Waingereza, we learn through experience. Mara nyingi tunajifunza kwenye uzoefu. Kwa hiyo na nyinyi angalieni kitakachowakuta hawa, Na nyinyi mjifunze, mtakuwa na tahadhari kisije kikawakuta na nyinyi kama kilivyowakuta wao. Na nyinyi kwa sababu ya haya mliyowajibishiwa, kuna kitu kinaweza kikatendeka. Kama mmeletewa ujumbe, mnapaswa muufahamu na mufanyie kazi. Mkiamrishwa amri, mnapaswa mtekeleze. Mkikatazwa jambo, mnatakiwa mkatazike, ndo maana yake. Sasa ikiwa katika nyinyi miongoni mwenu watatokea watu watakaoyafanya kama walioyafanya wale, hawawezi kusalimika kufikwa na yale ambayo wale yaliwafika. Saasrifu an ayatia, aya nimekuleteeni hizi munufaike nazo, lakini hawatozielewa aya zangu. Nitawaepusha nazo aya zangu alladhina yatakabbaruna fil ardi, wale watakaokuwa na kibri katika ardhi. Imekuja amri, kasomewa mtu hiyo amri, au na mwenyewe anaisoma hiyo amri, anajua inatoka kwa Rabbul Izza. Kwa kibri chake akasema, hii mimi sikubali, sitekelezi, na itupilia mbali. Hicho ni kibri. Limekuja katazo, ukasomewa hilo katazo, au wakati mwingine we mwenyewe unakisoma kitabu unalikuta hilo katazo, unalisoma mwenyewe, alafu unasema kwani lina ubaya gani hili jambo, mimi nitafanya, ukalifanya. Hicho ni kibri. Kufanya jambo ulilokatazwa na unajua ni kibri. Sasa hii ni angalizo kwao wao watu wa Musa. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitawaondolea ufahamu wa kuzifahamu aya zangu wale wanaofanya kibri katika ardhi ya Allah hii bila ya haki. Yani hawakustahiki wawe na kibri, lakini wanaleta kibri. Maana yake saamnau almutakabbirina an fahmi ayati, miongoni mwenu watu wenye kibri nitawazuia kuzifahamu aya zangu. Watazisoma hawazifahamu, watasomewa hawatozifahamu. Sio kwamba wanadhulumiwa, hapana. Element ya kutokufahamu kwao ni ile dharau yao wao wenyewe, kile kitu kwao sio kipaumbele. Sasa huwezi kunufaika na kitu usichokijali. Hutaki kuzingatia aya za kitabu ulichopewa, ukisomewa hufahamu, hata ukisoma mwenyewe hufahamu, kwa sababu ule ufahamu una mahusiano na vitu vingine ambavyo wewe umevitoa katika nafsi yako. Kama mara nyingi tunasema, unapochukua remote ukawasha TV yako ukatafuta channel ukabadilisha hichi, kutoka kwenye remote kwenda kwenye TV kuna vitu wewe huvioni, lakini vinatoka huku vinaenda kule na vinafanya kazi. Sasa na aya nayo ikisomwa au ukiisoma mwenyewe, pana mahusiano na mafungamano ya vitu vya siri kati ya kitu ulichokisikia kwa sikio lako au ulizingatia kwa moyo wako wakati umesoma mwenyewe. Kama uhusiano wa kusoma kwako na hicho kitu ambacho kinapokea hakuna, hauko hai, huwezi kufahamu. Kwa hiyo utasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho ufahamu kitu, utasomewa hiyo Qur'ani, utafsiriwe, huelewi bado, kwa sababu connection hamna kati ya unayosikia, unayoyaona au unayoyasema mwenyewe na vile vyombo muhimu built-in sensors ambazo huwa ndo zinaamiliana na hivyo vitu, hukuviweka, haviko active. Kwa hiyo watu watakaopuuza aya zangu kwa kibri tu, na waepushia ufahamu wa kuzielewa hizo aya, ndo wale walioambiwa lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasmauna biha, wana nyoyo lakini hazizingatii chochote katika kheri. Wana macho lakini hayaoni chochote katika alama za kimaumbile za kuwaelekeza kwenye kheri. Wana masikio lakini hayasikilizi chochote katika vitu vya kheri. Yanasikia zaidi music kuliko yanavyosikia aya zikisomwa na maana yake. Na wakati mwingine inakuwa hizo aya ziko kwenye lugha yake mwenyewe mtu msomaji, aya za Kiarabu na yeye Mwarabu, aya za lugha ya Kiyahudi na yeye Myahudi, lakini bado akawa haelewi aya zimesema nini. Ni kwa sababu kama hizo. Saamnau almutakabbirin, mimi Allah ndo mwenyewe anasema nitawazuilia wale wenye kibri, anfahmi ayati, kuzielewa kuzifahamu aya zangu, nitawazuilia na kuzifahamu aya zangu. Fala yatafakkaruna wala yatadabbaruna bima fiha, hawatakuwa na nafasi ya kufikiri wala kuzingatia kilichomo kwenye aya, kwa sababu sio interest yake mtu. Wa atmis an qulubihim, nitafutilia mbali kwenye nyoyo zao. Uqubatan lahum, iwe kama ni adhabu kwao. Nafuta kwenye nyoyo zao iwe kama ni adhabu kwao. Ala takabburihim, kwa kule kuwa kwao na kibri. Anafuta nyoyo, uwezekano wa nyoyo kusoma au kuzingatia, maana moyo ndo chombo cha mazingatio, lakini utakuwa moyo wako hauna uwezo wa kuzingatia kheri yoyote. Unao moyo lakini unazingatia vitu vingine vya pumbao, vya upuuzi, lakini vitu vya msingi vya haki moyo wako unakuwa hausomi, haufahamu. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa fihi indharu lilmukhatabina, katika aya hii kuna maonyo, kuna indhari kwa wale wanaosemeshwa. Kama sisi ni Waislamu, Qur'ani ni kitabu chetu na hii ni aya ya Qur'ani ndio inasomwa, lakini inasomwa alafu mtu anabaki hajaelewa kilichozungumzwa. Kwa hiyo ni indhari, wanaambiwa wale wasomaji au wasikilizaji au pengine wao ndo walimu, ni indhari kwao kwamba Allah anaweza akafanya kitu kama hicho. Mwalimu yeye mwenyewe ndo akawa hajaelewa chochote, sasa wanaosomeshwa wataelewaje? Mumin yeye mwenyewe amewajibishiwa jambo kalikataa, je, asiye na imani inakuwaje? Kwa hiyo ni indhari kwa watu kwamba kwenye sehemu hizi wanatakiwa wawe na umakini wa hali ya juu. Min aqibati alladhina yusrafuna an ayati llahi, wajifunze na wachukue tahadhari, waogope matokeo ya watu ambao huwa wananyang'anywa ufahamu wa aya za Allah. Aya zipo wanazisoma au zinasomwa na wao wakabaki hawazielewi. Wawe waangalifu watu na hilo jambo. Wananyimwa ufahamu wa aya, sababu ni moja tu, litakaburihim, kwa sababu ya kibri chao, wa kufrihim biha, na kule kuwa na tabia ya kuzikufuru hizo aya. Ana kibri, nimeambiwa jambo lakini sikulipenda. Sasa wewe kwani mpaka upende mwenyewe? Maana yake sio kibri. Au nimeelewa lakini sitaki, hiyo ni kufru. Kwa hiyo nimeagizwa hili jambo lakini sijaridhika, ninalikataa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambao wamezikataa aya zake au wanaozifanyia kibri huwanyang'anya ufahamu, hata zikisomwa wao hawazielewi, hata ambapo zikitafsiriwa hawafahamu maana sahihi, hata wao wenyewe wakizisoma bado wanabaki hawajaelewa walichokisoma, hata kama iko kwenye lugha yake mwenyewe mtu anabaki hafahamu tu. Wanatahadharishwa watu, wanapewa indhari watu, lialla yakuna mithlahum, ili wao waliopewa kitabu wasije wakawa mfano wa wale ambao wamezungumzwa wamenyimwa ufahamu wake. Fayasluka bihim sabilahum, hata na wao waliopewa kitabu kama watafanya dharau kwenye kitabu chao wao wenyewe, Watapita njia ya wale ambao kitabu wamekikataa. Hata wewe uliyekikubali yanaweza yakakufika yanayowafika waliokikataa kitabu, kwa sababu ya dharau, kutokujali, kutokupa umuhimu na mambo kama hayo. Ni Allah mwenyewe ametoa angalizo kwa watu. Tunaweza tukafanya amali moja watu 10, 15, lakini tukapata matokeo tofauti. Wengine wakapasi, wengine wakafeli. Wengine waliopasi wakapata maksi za juu, wengine haijambo, wengine wakapata hamna kitu. Funzo ni kwamba Allah anasema kitabu nimekupeni, nufaikeni nacho, kichukueni kwa nguvu zenu zote, lakini watakaozembea, uzembe unaosababishwa na kibri na kufuru, ninawanyang'anya uwezo wa kuzifahamu aya zangu. Zitakuwa zipo mbele yao, lakini hawazielewi. Wa yarau kulla ayatin, bado ni sifa za hao wenye kibri zinaendelea kutajwa. Wa yarau kulla ayatin, watu hawa hata waone muujiza gani, waonyeshwe kila aina ya muujiza, la yu'minu biha, hawauamini. Muujiza unafanyika na wao wapo wanaona, halafu wanabaki hawajaamini kilichotendeka. Wa yushahidu kulla ayatin qur'aniyatin, wakionyeshwa kila aya ya Qur'ani, min alayati, miongoni mwa aya zake, almunazzala, zilizoteremshwa, alaihim, juu yao. Wa yarau kulla ayatin qur'aniyatin min alayati almunazzalati alaihim, wakionyeshwa kila aya ya Qur'ani ambayo wameteremshiwa wao. Au yarau kulla mu'jizatin, au wakionyeshwa kila aina ya muujiza rabbaniyatin, uliotoka kwa Mungu, la yusaddiqu biha, hawasadiki kwamba huu ni muujiza wa Mungu. Firauni na watu wake walikuwa makafiri, lakini hata hao waumini nao wamo ambao vitu kama hivi wanavipitisha mpito ule ule waliovipitisha makafiri. Haya hawazithamini, maagizo hawaridhiki nayo, makatazo hawakubali kukatazika, miujiza pia wanaidogosha, lakini ni waumini wanavyojiita wenyewe. Wa yarau sabila rushdi, lakini upande wa pili wakielekezwa kwenye njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, wao hawairigadi kuwa ni njia ya uongofu, hawaongoki. Piteni huku, elekeeni kule kwa faida yenu wenyewe. Hawatopita na hawaelekei kwa sababu hawajaridhika. Ni elementi za kibri vile vile na kufru. Wa yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya uongofu wao huwa hawaichukulii kuwa ni njia sahihi. Yani wa yarau tariqa alhuda walfalahi la yaslukuhu, wakiona njia ya uongofu na mafanikio hawaipiti kwa sababu hawaitaki. Usifanye hivi, anasema nitafanya. Kwa nini na ubaya gani? Anajiuliza mwenyewe na jawabu anatoa mwenyewe. Umeambiwa ufanye hivi, anasema sifanyi. Ina faida gani hiyo? Yeye mwenyewe anajiuliza na jawabu anatoa, anaikubali jawabu yake mwenyewe. Hata ukimuelekeza kwenye haki haelekei. Wa yarau sabila alghayyi, na wakionyeshwa njia ya upotovu, huku kubaya msiende, huku kuna madhara mtaadhibiwa. Yattakhidhuhu sabila, wao hiyo ndo watakayoifanya ndo njia, wataenda huko huko. Kule anakuambiwa usipite, yeye ndo anapita. Anakuambiwa pita huku, anasema huko mie siendi, sipiti. Yani ni watu vichwa ngumu. Wayarau tariqa dalali, wakiona njia ya upotovu, walfasadi, na ya uharibifu, ya ufisadi, salakuhu, hiyo ndo wanayoipita. Wakionyesha ya upotovu wanaipita, lakini wakielekezwa njia ya uongofu na mafanikio hawakubali, hawapiti huko. Kakaulihi taala, haya yanafanana na maneno yake Allah mtukufu alivyosema, Fahadainahum, tuliwaongoza, tuliwapelekea mwongozo, lakini baada ya kufika kwao mwongozo, fastahabbu alama ala alhuda, walichagua upofu kuliko kule kuona, walichagua upotovu badala ya uongofu. Wameelekezwa kwenye haki, hawakuipenda, wakaonywa kwenye batil, wao ndo walioipenda. Kwa hiyo wakachagua walichokipenda batil, uongofu wakaachana nao. Ni watu wa Thamud ndo waliosifiwa na sifa hiyo. Fahadainahum, tuliwapa hidaya, muongozo wao, lakini hawakuupenda na hawakuridhika nao. Fastahabbu alama, wakapendelea upofu, ala alhuda, kuliko uongofu. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, walifanya maamuzi hayo ya kijinga yasiyo na tija kwa sababu zile aya zetu tulizowapa ziwaongoze walizikadhibisha. Akiambiwa usizini, asema kwani ina tatizo gani? Si jambo la kimaumbile tu, yeye ananitaka na mimi namtaka, tushakubaliana, kwani lazima tuoane? Kwani kuoana ndo nini? Si ndo ile ile? Ana hoja nyingi, kitu kidogo tu anamisi. Halalisha mahusiano yako kwa ndoa. Ndoa imewekewa utaratibu, kwake yeye ni mzigo mkubwa kufunga ndoa, wala hakuna gharama yoyote kufunga ndoa, hakuna gharama yoyote, hataki, kwake yeye ndo uzito. Kwa hiyo lile analoambiwa usifanye, yeye ndo anafanya, na lile aliloambiwa hili muhimu fanya, yeye huliona gumu, zito, baya, akalikataa. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, wanafanya hivi kwa sababu hawa wamezikadhibisha aya zetu. Dhalika linhirafi, kwenda tenge huku, kukengeuka kwao huku, an hadi llahi, wakaachana na mwongozo wa Allah, wa shar'ihi, na sharia yake, bisababi takdhibihim biayati llahi, kunakuja kwa sababu ya kule kuzikadhibisha kwao aya za Allah. Aya ziko wazi zinawaelekeza mambo, lakini na wao hujifanya wana khiari zao kukubali au kutokukubali walichoelekezwa. Kwa sababu wana khiari zao, wanachukua kile ambacho wao wenyewe wamependa, sicho wanachoambiwa wapende. Wakanu anha ghafilin, na aya wanazoletewa ziwaongoze mara nyingi wanazikataa. Kughafilika na kitu ni kutokukijali. Aya zipo lakini wanazikataa, hawazijali, wanajali vile wanavyojipangia wenyewe. Wakanu anha ghafilin, ai maana yake wa ghaflatihim anil ayati allati biha saadatuhum, wanajighafilisha na aya za Allah ambazo zile aya ndizo zinazo mafanikio yao. Haithu la yatafakkaruna fiha, zinasomwa au wanazisoma aya lakini hawazizingatii. Wala yatabirun, la yatafakkaruna biha au fiha, hawafikiri yaliyoagizwa na zile aya, hawazitii akilini. Wala yatabirun, wala hawazingatii chochote kwa nyoyo zao. Kwa hiyo wana elimu zao za vyuo vikuu zinawatosha. Ukiwaambia Mungu kasema, Mtume kasema, hiyo kwao inakuwa ni ujinga uliopitiliza. Hayo mambo ya zamani hayana nafasi kwenye ulimwengu wetu wa kileo, wanaya kwao wenyewe. Walahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wenyewe wana mambo yao kinyume na yale waliopangiwa, hayo yao ndo wanaoyafanyia kazi. Walladhina kadhabu biayatina, na watu wote ambao wanazikadhibisha hizi aya zetu, hata hao waliopewa kitabu wenyewe nao, ikiwa watazikadhibisha aya zetu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao aya zetu zimefika kwao wanazikadhibisha. Ai maana yake alladhina jahadu bima unzila au bima anzala Allahu, wale wanaovipinga na kuvikataa alivyoteremsha Allah. Wa liqa'il akhirah, na wakakataa kwamba kuna siku ya kukutana na Mola wao huko akhira.
Bimaana hawajitayarishi na hiyo siku. Kadhabu biayati llahi wa liqaihi, wamekadhibisha kuwa Allah akatuletea aya zake zina mwongozo, tuongozeke, wakakataa. Wa liqai llahi, wamekadhibisha siku ya kukutana na Allah huko akhera. Kwa hiyo hawajiandai na hiyo siku. Hawa Allah anasema alladhina jahadu bima anzala Allahu, wale wanaopinga aliyoyateremsha Allah. Wakadhabu biliqai llahi fil akhirah, na wakakadhibisha siku ya kukutana na Allah huko akhira. Lam yu'minu bil ba'thi ba'da al maut, wako duniani hawaamini kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa. Watu wenye tabia, wenye sifa, wenye imani kama hizo, habitat a'maluhum, hata mkiwaona wanafanya mambo mazuri yaliyokubalika kwenye dini, Allah hatowalipa thawabu kwenye mazuri wanayoyafanya. Habitat a'maluhum, matendo yao wanayoyafanya yanakuwa yameporomoka malipo yake. Wengine watayafanya yale yale walipwe, lakini wao kwa sababu ya kutokuamini, mtu asiye na imani akifanya mambo mema hayakubaliwi. Habitat a'maluhum, yani batalat a'maluhum alkhairiyya, amali zao za kheri wanazozifanya zinakuwa ni batil. Mtu kafiri hata akifunga saumu ya Ramadhani atakuwa anasema najaribu na mie nitaweza, haichukuliwi kuwa kafunga, kwa sababu sharti ya kufunga mtu kwanza awe kaamini. Huyu yeye imani hana, haamini kwamba kuna maisha wala hamuamini Mungu, na anapofanya anayofanya hayafanyi kwa vigezo, kwa zile formula, utaratibu, yeye hauelewi. Kwa hiyo anafanya analolifanya, lakini linakuwa kazi ya bure. Hata akisema ninasali, aje kwenye jamaa apate chochote, kwa kukosa imani tu, imani ya Mungu hana, na akifanya kheri yake inakuwa ni batil. Batalat amaluhumul khairiyya, amali zao za kheri zinakuwa ni batil, zinabatilika. Allati, amali ambazo amaluha fi dunya, walizozifanya hapa duniani, min ihsanin wa silati rahimin, kwa mfano wamefanya ihsani kwa watu, wanatoa misaada ya binadamu badala ya zaka na sadaka. Wameunga familia zao, ni watu wazuri kwenye familia zao, wamewatendea wema wazazi, ndugu na jamaa, ni mambo ya kheri, lakini kafanya akiwa imani ya Mungu hana. Kheri hizi anazofanya yeye halipwi thawabu, alichokuwa alipwe kinabatilika. Wa sadaqatin, au kama wanatoa sadaka, wa amthaliha, na mfano wa mambo kama hayo, wakiyafanya wasio na imani hawapati manufaa yake. Wadhahaba thawabuha liadami liman, thawabu za mema wanayoyafanya zinaondoka kwa sababu ya kukosekanwa imani. Ndio mara nyingi kama si zote kwenye Qur'ani mambo haya mawili hutajwa pamoja, ni pea. Ukilishika moja bila ya jingine, moja peke yake halifai. Al-imanu wal amal, walladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kama una imani ya dhati kwa Allah lakini hutendi amali njema, imani peke yake haikusaidii, huna kheri utakayopata kwa imani peke yake. Au unatenda matendo mema lakini imani huna, matendo mema peke yake hayakutoi, huwezi kupata tija ya mema unayoyafanya. Lazima uamini kwanza, uwe na imani, halafu tena imani yako iambatane na yale mambo mema. Hapa wewe ndo utakuwa umefanya vizuri. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, hawa ambao duniani wanazo kheri walifanya, lakini hawakupata manufaa ya kheri zao. Je, unafikiri kuna chochote wamelipwa ila si kwa mnasaba wa kile walichofanya? Hawakudhulumiwa. Kama wewe umebeba maji kwenye pakacha, pakacha haliweki maji. Kwa hiyo umetenda mema bila imani, hayo mema uliyotenda hayana pa kukaa. Amini, alafu imani yako iambatane na matendo, Ndo utanufaika na matendo yako, kwa sababu yako mahala pazuri pa kuyahifadhia. Hal yusabuna, je, tuseme wanalipwa watu hawa, au yuaqabuna, au wataadhibiwa? Yuthabuna, watalipwa thawabu, au yuaqabuna, au wataadhibiwa watu, illa bima amilu fi dunia, ila kwa muktadha wa walichofanya duniani. Kafanya kwa misingi ya imani atapata thawabu, kafanya kwa misingi ya kufuru ataadhibiwa. Vile utakavyojiweka ndivyo utakavyokuja kukuta matokeo yake hivyo hivyo, kama Allah alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ana inda dhanni abdi bi, mimi nimejiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu. Vile anavyonidhania mja wangu, basi mimi ndo nitakuwa niko hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi siku zote niko pamoja na mja wangu anaponikumbuka. Allah ndo anasema, Mola wetu, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu. Yani vile mja wangu anavyonidhania ndo nitakavyokuwa hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko na mja wangu anaponikumbuka. Yani ukimkumbuka anakukumbuka, ukimsahau na yeye anakupotezea tu. Vile unavyomtreat ndo atakuwa hivyo hivyo. Ukimkumbuka anakukumbuka, ukimsahau na yeye anakupotezea. Kupotezea ndo lugha yenu vijana maarufu hapa mjini. Yaani kama hakuoni vile au hakujui, make na wewe ndo umemsahau, umemtenga atakutenga, ukiwa naye anakuwa na wewe. Wa ana maahu idha dhakarani, mimi niko naye mja wangu anaponikumbuka tu. Na ndio maana tukausiwa, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, kuweni na tabia ya kumtaja Allah sana kwa wingi, mkumbukeni sana ili mpate kufanikiwa, kwa sababu usipomkumbuka na yeye anakutreat kama hakukumbuki, japo anakuona na anakujua, hasahau. Lakini ukimdharau anajiweka mahala alipowekwa kwako wewe. Halafu akaendelea Allah kusema, la in dhakarani fi nafsihi, mja wangu anaponikumbuka kwenye nafsi yake, kakaa mwenyewe kimya kimya, lakini ananikumbuka kimoyomoyo. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninamkumbuka hivyo hivyo kimya kimya. Wala in dhakarani fi malain, mja wangu akinitaja mbele ya watukufu wa duniani, kautangaza utukufu wangu mimi Mola wake mbele ya wanaoonekana watukufu wa duniani. Yaani wewe ukimtangaza Allah na utukufu wake mbele ya wanaoonekana hapa watukufu, hiyo kitu Allah anapenda. Na yeye anasema dhakartuhu fi malain khairin minhu, na mimi nitamtaja mja wangu huyu kwenye kikao cha watukufu bora zaidi kuliko hao wa duniani. Huko kwenye ulimwengu wa mbinguni nako kuna viumbe wa Allah kawatukuza sana. Ukilitukuza jina lake hapa, na wewe jina lako analipaisha huko kwenye vikao vya watukufu kuliko watukufu wa hapa. Wala in atani yamshi, ikiwa mja wangu atanijia kwa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi ninamuendea kwa kumkimbilia. Yani ukifanya juhudi ndogo ndogo za kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ana juhudi kubwa zaidi kuliko ya kwako kukutafuta wewe. Ndio maana anabembeleza sana, tubieni basi, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, pamoja na kwamba mnakosea kosea, tubieni kwa Allah toba ya kweli. Au kasema kumwambia mtume wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe mtume, waambie waja wangu ambao mmepitiliza katika kuzidhulumu nafsi zenu kwa makosa, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi ya aina zote, mauaji, ushirikina na mengineyo makubwa makubwa kabisa. Ukijidiriki ukasema ugomvi na Mola wangu siwezi, ukapatana naye, Hiyo ndo kheri kwako. Sasa juhudi ndogo utakayoifanya wewe kutafuta ridhaa ya Allah, utakuta yake yeye ni kubwa zaidi ya kukutaka wewe utengenekewe. Hataki uharibikiwe. Lakini kuna wengine ndo kama walozungumzwa kwenye hizi aya, ni jeuri, wana kiburi. Hizo fursa zipo, lakini hawataki kuzitumia. Naam, kwa leo naona tuweke hapo, tutakuja kusoma aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Ila narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakatabna lahu, tulimwandikia Musa, fil alwahi, kwenye mbao, min kulli shay'in, tulimwandikia kila kitu katika mwongozo unaohitajika kwenye maisha yao ya kijamii. Mawaidhatan wa tafsilan likulli shay, tulichowaandikia ni mawaidha kwao na ufafanuzi wa kila kitu kinachohitajika. Alafu tukamwambia Musa, tukamkabidhi tulichomwandikia, fakhudhha biquwa, huu ni mwongozo kwako na kwa watu wako, uchukue kwa nguvu zako zote, utendee haki yake mwongozo huu kadiri iwezekanavyo. Waamur qaumaka, na uwaamrishe watu wako, yaakhudhu biahsaniha, mwongozo huu wauchukue vizuri kabisa, wauchukue vizuri kabisa. Saurikum dara alfasiqin, si muda mrefu nitakuonyesheni matokeo ya watu waasi, Firauni na watu wake. Lakini na nyinyi mmepewa hichi kitu, sio bure, kitawagharimu mkikikosea. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitawaondoshea ufahamu wa aya zangu wale watu wanaofanya kibri katika ardhi pasi na haki ya kufanya hivyo. Utakuwa ni Muislamu mzuri, umesoma, unaelewa, lakini utaisoma Qur'ani na halafu usiifahamu Qur'ani kwa sababu ya kibri na kufru. Wa yarau kulla ayatin, watu wenyewe ni hawa, wakiona kila aya, la yu'minu biha, hawaiamini. Kitabu kina aya nyingi, lakini aya zote hawaziamini. Kuna miujiza imeletwa, mambo yaliyokhalifu ada, ili yaongeze chochote katika imani zao, hawanufaiki nayo pia. Wa yarau sabila rushdi, na watu hawa tabia yao wakiiona njia ya uongofu, wakiona njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, wao hawaifanyi kuwa ni njia sahihi, hawaitaki, hawaipiti. Wa yarau sabila alghayyi, na wakiona njia ya upotovu, yatakhidhuhu sabila, hii ndo wao wanaifanya njia, wanapita hiyo ya upotovu, ya uongofu wanaikataa. Dhalika, wanafanya badiliko hilo, biannahum kadhabu biayatina, chanzo zile aya zetu tulizowapa wamezikadhibisha. Hata akizifahamu hazipi haki yake. Kwa hiyo ukianza huku kuzidharau aya na kwengine kote mambo yako yanafungika, huelewi, utakuwa unafanya mambo kinyume nyume. Dhalika biannahum, wanakuwa hivyo kwa sababu wao kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, halafu wanazidharau aya zetu, wanazidharau. Walladhina kadhabu biayatina, na hii ndo kanuni, ndo dasturi, ndo kawaida. Watu wote ambao wanazikadhibisha aya zetu, waliqai al-akhirah, alafu wanakadhibisha siku ya kiyama ya kukutana na Mola wao kwa kutokujiandaa nayo, habitat a'maluhum, matendo yao mazuri wanayoyafanya, hayatakuwa na thamani kwao, yanaporomoshewa malipo yake, kwa sababu hapana pa kuyaweka. Imani hawana. Hal juzauna illa ma kanu ya'malun, je, wamelipwa zaidi ya kile walichokuwa wanafanya? Yani wamelipwa kwa mujibu wa kile ambacho duniani walifanya. Kapewa dini, kaikataa dini, kaishi kwa mila nyingine na dasturi nyingine, mwenyewe ndo kajiona kajipata, kapata, yuko sahihi, kumbe kakosea. Kwa hiyo kile alichong'ang'ania akakitumikia ndicho ambacho atakuja kupewa matokeo yake siku hiyo. Huwezi ukapanda bangi alafu ukategemea uvune tungule, utavuna bangi yenyewe tu ile ile. Kwa hiyo hukutaka kuwa mtu wa dini, chagua jengine lolote nje ya dini ufanye, lakini hilo kwa Allah halitokubaliwa. Hiyo ndo maana yake. Kwa leo tutaweka hapo aya 147. Kesho tutakuja kuendelea na aya 148 biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo, salamu alaikum.
Kidogo, naam. Wa alaikum salam.
Hii aya uliosoma mwisho ya kuli ya tukaambiwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba israfu kisha makosa.
Wa in yushahidu kulla ayatin qur'aniyatin, wakionyeshwa kila aya ya Qur'ani, min alayati, miongoni mwa aya zake, almunazzala, zilizoteremshwa, alaihim, juu yao. Wa yarau kulla ayatin qur'aniyatin min alayati almunazzalati alaihim, wakionyeshwa kila aya ya Qur'ani ambayo wameteremshiwa wao. Au yarau kulla mu'jizatin, au wakionyeshwa kila aina ya muujiza rabbaniyatin, uliotoka kwa Mungu, la yusaddiqu biha, hawasadiki kwamba huu ni muujiza wa Mungu. Firauni na watu wake walikuwa makafiri, lakini hata hao waumini nao wamo ambao vitu kama hivi wanavipitisha mpito ule ule waliovipitisha makafiri. Haya hawazithamini, maagizo hawaridhiki nayo, makatazo hawakubali kukatazika, miujiza pia wanaidogosha, lakini ni waumini wanavyojiita wenyewe. Wa yarau sabila rushdi, lakini upande wa pili wakielekezwa kwenye njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, wao hawairigadi kuwa ni njia ya uongofu, hawaongoki. Piteni huku, elekeeni kule kwa faida yenu wenyewe. Hawatopita na hawaelekei kwa sababu hawajaridhika. Ni elementi za kibri vile vile na kufru. Wa yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya uongofu wao huwa hawaichukulii kuwa ni njia sahihi. Yani wa yarau tariqa alhuda walfalahi la yaslukuhu, wakiona njia ya uongofu na mafanikio hawaipiti kwa sababu hawaitaki. Usifanye hivi, anasema nitafanya. Kwa nini na ubaya gani? Anajiuliza mwenyewe na jawabu anatoa mwenyewe. Umeambiwa ufanye hivi, anasema sifanyi. Ina faida gani hiyo? Yeye mwenyewe anajiuliza na jawabu anatoa, anaikubali jawabu yake mwenyewe. Hata ukimuelekeza kwenye haki haelekei. Wa yarau sabila alghayyi, na wakionyeshwa njia ya upotovu, huku kubaya msiende, huku kuna madhara mtaadhibiwa. Yattakhidhuhu sabila, wao hiyo ndo watakayoifanya ndo njia, wataenda huko huko. Kule anakuambiwa usipite, yeye ndo anapita. Anakuambiwa pita huku, anasema huko mie siendi, sipiti. Yani ni watu vichwa ngumu. Wayarau tariqa dalali, wakiona njia ya upotovu, walfasadi, Na ya uharibifu, ya ufisadi, salakuhu, hiyo ndo wanayoipita. Wakionyesha ya upotovu wanaipita, lakini wakielekezwa njia ya uongofu na mafanikio hawakubali, hawapiti huko. Kakaulihi taala, haya yanafanana na maneno yake Allah mtukufu alivyosema, fahadainahum, tuliwaongoza, tuliwapelekea muongozo, lakini baada ya kufika kwao muongozo, fastahabbu alama ala alhuda, walichagua upofu kuliko kule kuona, walichagua upotovu badala ya uongofu. Wameelekezwa kwenye haki hawakuipenda, wakaonywa kwenye batil, wao ndo walioipenda. Kwa hiyo wakachagua walichokipenda batil, uongofu wakaachana nao. Ni watu wa Thamud ndo waliosifiwa na sifa hiyo. Fahadainahum, tuliwapa hidaya, muongozo wao, lakini hawakuupenda na hawakuridhika nao. Fastahabbu alama, wakapendelea upofu, ala alhuda, kuliko uongofu. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, walifanya maamuzi hayo ya kijinga yasiyo na tija kwa sababu zile aya zetu tulizowapa ziwaongoze walizikadhibisha. Akiambiwa usizini, asema kwani na tatizo gani? Si jambo la kimaumbile tu, yeye ananitaka na mimi namtaka, tushakubaliana, kwani lazima tuoane? Kwani kuoana ndo nini? Si ndo ile ile? Ana hoja nyingi, kitu kidogo tu anamisi. Halalisha mahusiano yako kwa ndoa. Ndoa imewekewa utaratibu, kwake yeye ni mzigo mkubwa kufunga ndoa, wala hakuna gharama yoyote kufunga ndoa, hakuna gharama yoyote, hataki, kwake yeye ndo uzito. Kwa hiyo lile analoambiwa usifanye, yeye ndo anafanya, na lile aliloambiwa hili muhimu fanya, yeye huliona gumu, zito, baya, akalikataa. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, wanafanya hivi kwa sababu hawa wamezikadhibisha aya zetu. Dhalika linhirafi, kwenda tenge huku, kukengeuka kwao huku, an hadi llahi, wakaachana na muongozo wa Allah, wa shar'ihi, na sharia yake, bisababi takdhibihim biayati llahi, kuna kuja kwa sababu ya kule kuzikadhibisha kwao aya za Allah. Aya ziko wazi zinawaelekeza mambo, lakini na wao hujifanya wana khiari zao kukubali au kutokukubali walichoelekezwa. Kwa sababu wana khiari zao, wanachukua kile ambacho wao wenyewe wamependa, sicho wanachoambiwa wapende. Wakanu anha ghafilin, na aya wanazoletewa ziwaongoze mara nyingi wanazikataa. Kughafilika na kitu ni kutokukijali. Aya zipo lakini wanazikataa, hawazijali, wanajali vile wanavyojipangia wenyewe. Wakanu anha ghafilin, ai maana yake wa ghaflatihim anil ayati allati biha saadatuhum, wanajighafilisha na aya za Allah ambazo zile aya ndizo zinazo mafanikio yao. Haithu la yatafakkaruna fiha, zinasomwa au wanazisoma aya lakini hawazizingatii. Wala yatabirun, la yatafakkaruna biha au fiha, hawafikiri yaliyoagizwa na zile aya, hawazitii akilini. Wala yatabirun, wala hawazingatii chochote kwa nyoyo zao. Kwa hiyo wana elimu zao za vyuo vikuu zinawatosha. Ukiwaambia Mungu kasema, Mtume kasema, hiyo kwao inakuwa ni ujinga uliopitiliza. Hayo mambo ya zamani hayana nafasi kwenye ulimwengu wetu wa kileo, wanaya kwao wenyewe. Wala hum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wenyewe wana mambo yao kinyume na yale waliopangiwa, hayo yao ndo wanaoyafanyia kazi. Walladhina kadhabu biayatina, na watu wote ambao wanazikadhibisha hizi aya zetu, hata hao waliopewa kitabu wenyewe nao, ikiwa watazikadhibisha aya zetu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao aya zetu zimefika kwao wanazikadhibisha. Ai, maana yake alladhina jahadu bima unzila au bima anzala Allahu, wale wanaovipinga na kuvikataa alivyoteremsha Allah, waliqai al-akhirah, na wakakataa kwamba kuna siku ya kukutana na Mola wao huko akhira, bimaana hawajitayarishi na hiyo siku. Kadhabu biayati llahi wa liqaihi, wamekadhibisha kuwa Allah akatuletea aya zake zina mwongozo, tuongozeke, wakakataa. Waliqai llahi, wamekadhibisha siku ya kukutana na Allah huko akhera, kwa hiyo hawajiandai na hiyo siku. Hawa Allah anasema alladhina jahadu bima anzala Allahu, wale wanaopinga aliyoyateremsha Allah. Wakadhabu biliqai llahi fil akhirah, na wakakadhibisha siku ya kukutana na Allah huko akhira. Lam yu'minu bil ba'thi ba'da al maut, wako duniani hawaamini kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa. Watu wenye tabia, wenye sifa, wenye imani kama hizo, habitat a'maluhum, hata mkiwaona wanafanya mambo mazuri yaliyokubalika kwenye dini, Allah hatowalipa thawabu kwenye mazuri wanayoyafanya. Habitat a'maluhum, matendo yao wanayoyafanya yanakuwa yameporomoka malipo yake. Wengine watayafanya yale yale walipwe, lakini wao kwa sababu ya kutokuamini, mtu asiye na imani akifanya mambo mema hayakubaliwi. Habitat a'maluhum, yani batalat a'maluhum alkhairiyya, amali zao za kheri wanazozifanya zinakuwa ni batil. Mtu kafiri hata akifunga saumu ya Ramadhani atakuwa anasema najaribu na mie nitaweza, haichukuliwi kuwa kafunga, kwa sababu sharti ya kufunga mtu kwanza awe kaamini. Huyu yeye imani hana, haamini kwamba kuna maisha wala hamuamini Mungu, na anapofanya anayofanya hayafanyi kwa vigezo, kwa zile formula, utaratibu, yeye hauelewi. Kwa hiyo anafanya analolifanya, lakini linakuwa kazi ya bure. Hata akisema ninasali, aje kwenye jamaa apate chochote, kwa kukosa imani tu, imani ya Mungu hana, na akifanya kheri yake inakuwa ni batil. Batalat amaluhumul khairiyya, amali zao za kheri zinakuwa ni batil, zinabatilika. Allati, amali ambazo amaluha fi dunya, walizozifanya hapa duniani, min ihsanin wa silati rahimin, kwa mfano wamefanya ihsani kwa watu, wanatoa misaada ya binadamu badala ya zaka na sadaka. Wameunga familia zao, ni watu wazuri kwenye familia zao, wamewatendea wema wazazi, ndugu na jamaa, ni mambo ya kheri, lakini kafanya akiwa imani ya Mungu hana. Kheri hizi anazofanya yeye halipwi thawabu, alichokuwa alipwe kinabatilika. Wa sadaqatin, au kama wanatoa sadaka, wa amthaliha, na mfano wa mambo kama hayo, wakiyafanya wasio na imani hawapati manufaa yake. Wadhahaba thawabuha liadami liman, thawabu za mema wanayoyafanya zinaondoka kwa sababu ya kukosekanwa imani. Ndio mara nyingi kama si zote kwenye Qur'ani mambo haya mawili hutajwa pamoja, ni pea. Ukilishika moja bila ya jingine, moja peke yake halifai. Al-imanu wal amal, walladhina amanu wa amilu salihat, innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kama una imani ya dhati kwa Allah lakini hutendi amali njema, imani peke yake haikusaidii, huna kheri utakayopata kwa imani peke yake. Au unatenda matendo mema lakini imani huna, matendo mema peke yake hayakutoi, huwezi kupata tija ya mema unayoyafanya. Lazima uamini kwanza, uwe na imani, halafu tena imani yako iambatane na yale mambo mema. Hapa wewe ndo utakuwa umefanya vizuri. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, hawa ambao duniani wanazo kheri walifanya, lakini hawakupata manufaa ya kheri zao. Je, unafikiri kuna chochote wamelipwa ila si kwa mnasaba wa kile walichofanya?
Hawakudhulumiwa. Kama wewe umebeba maji kwenye pakacha, pakacha haliweki maji. Kwa hiyo umetenda mema bila imani, hayo mema uliyotenda hayana pa kukaa. Amini, alafu imani yako iambatane na matendo, ndo utanufaika na matendo yako, kwa sababu yako mahala pazuri pa kuyahifadhia. Hal yusabuna, je, tuseme wanalipwa watu hawa, au yuaqabuna, au wataadhibiwa? Yuthabuna, watalipwa thawabu, au yuaqabuna, au wataadhibiwa watu, illa bima amilu fi dunia, ila kwa muktadha wa walichofanya duniani. Kafanya kwa misingi ya imani atapata thawabu, kafanya kwa misingi ya kufuru ataadhibiwa. Vile utakavyojiweka ndivyo utakavyokuja kukuta matokeo yake hivyo hivyo, kama Allah alivyosema kwenye hadithi al-Qudsi al-Jalil, ana inda dhanni abdi bi, mimi nimejiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu. Vile anavyonidhania mja wangu, basi mimi ndo nitakuwa niko hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi siku zote niko pamoja na mja wangu anaponikumbuka. Allah ndo anasema, Mola wetu, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu kwangu. Yani vile mja wangu anavyonidhania ndo nitakavyokuwa hivyo hivyo. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi niko na mja wangu anaponikumbuka. Yani ukimkumbuka anakukumbuka, ukimsahau na yeye anakupotezea tu. Vile unavyomtreat ndo atakuwa hivyo hivyo. Ukimkumbuka anakukumbuka, ukimsahau na yeye anakupotezea. Kupotezea ndo lugha yenu vijana maarufu hapa mjini. Yaani kama hakuoni vile au hakujui, make na wewe ndo umemsahau. Umemtenga atakutenga, ukiwa naye anakuwa na wewe. Wa ana maahu idha dhakarani, mimi niko naye mja wangu anaponikumbuka tu. Na ndio maana tukahusiwa, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, kuweni na tabia ya kumtaja Allah sana kwa wingi, mkumbukeni sana ili mpate kufanikiwa, kwa sababu usipomkumbuka na yeye anakutreat kama hakukumbuki, japo anakuona na anakujua, asahau. Lakini ukimdharau anajiweka mahala alipowekwa kwako wewe. Halafu akaendelea Allah kusema, la in dhakarani fi nafsihi, mja wangu anaponikumbuka kwenye nafsi yake, kakaa mwenyewe kimya kimya, lakini ananikumbuka kimoyomoyo. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi ninamkumbuka hivyo hivyo kimya kimya. Wala in dhakarani fi malain, mja wangu akinitaja mbele ya watukufu wa duniani, kautangaza utukufu wangu mimi Mola wake mbele ya wanaoonekana watukufu wa duniani. Yaani wewe ukimtangaza Allah na utukufu wake mbele ya wanaoonekana hapa watukufu, hiyo kitu Allah anapenda. Na yeye anasema dhakartuhu fi malain khairin minhu, na mimi nitamtaja mja wangu huyu kwenye kikao cha watukufu bora zaidi kuliko hao wa duniani. Huko kwenye ulimwengu wa mbinguni nako kuna viumbe wa Allah kawatukuza sana. Ukilitukuza jina lake hapa, na wewe jina lako analipaisha huko kwenye vikao vya watukufu kuliko watukufu wa hapa. Wala in atani yamshi, ikiwa mja wangu atanijia kwa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi ninamuendea kwa kumkimbilia. Yani ukifanya juhudi ndogo ndogo za kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ana juhudi kubwa zaidi kuliko ya kwako kukutafuta wewe. Ndio maana anabembeleza sana, tubieni basi, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini, pamoja na kwamba mnakosea kosea, tubieni kwa Allah toba ya kweli. Au kasema kumwambia mtume wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe mtume, waambie waja wangu ambao Mmepitiliza katika kuzidhulumu nafsi zenu kwa makosa. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi ya aina zote, mauaji, ushirikina na mengineyo makubwa makubwa kabisa. Ukijidiriki ukasema ugomvi na Mola wangu siwezi, ukapatana naye, hiyo ndo kheri kwako. Sasa juhudi ndogo utakayoifanya wewe kutafuta ridhaa ya Allah, utakuta yake yeye ni kubwa zaidi ya kukutaka wewe utengenekewe. Hataki uharibikiwe. Lakini kuna wengine ndo kama walozungumzwa kwenye hizi aya, ni jeuri, wana kiburi. Hizo fursa zipo, lakini hawataki kuzitumia. Naam, kwa leo naona tuweke hapo, tutakuja kusoma aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Ila narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wakatabna lahu, tulimwandikia Musa, fil alwahi, kwenye mbao, min kulli shay'in, tulimwandikia kila kitu katika mwongozo unaohitajika kwenye maisha yao ya kijamii. Mawaidhatan wa tafsilan likulli shay, tulichowaandikia ni mawaidha kwao na ufafanuzi wa kila kitu kinachohitajika. Alafu tukamwambia Musa, tukamkabidhi tulichomwandikia, fakhudhha biquwa, huu ni mwongozo kwako na kwa watu wako, uchukue kwa nguvu zako zote, utendee haki yake mwongozo huu kadiri iwezekanavyo. Waamur qaumaka, na uwaamrishe watu wako, yaakhudhu biahsaniha, mwongozo huu wauchukue vizuri kabisa, wauchukue vizuri kabisa. Saurikum dara alfasiqin, si muda mrefu nitakuonyesheni matokeo ya watu waasi, Firauni na watu wake. Lakini na nyinyi mmepewa hichi kitu, sio bure, kitawagharimu mkikikosea. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, nitawaondoshea ufahamu wa aya zangu wale watu wanaofanya kibri katika ardhi pasi na haki ya kufanya hivyo. Utakuwa ni Muislamu mzuri, umesoma, unaelewa, lakini utaisoma Qur'ani na halafu usiifahamu Qur'ani kwa sababu ya kibri na kufru. Wa yarau kulla ayatin, watu wenyewe ni hawa, wakiona kila aya, la yu'minu biha, hawaiamini. Kitabu kina aya nyingi, lakini aya zote hawaziamini. Kuna miujiza imeletwa, mambo yaliyokhalifu ada, ili yaongeze chochote katika imani zao, hawanufaiki nayo pia. Wa yarau sabila rushdi, na watu hawa tabia yao wakiiona njia ya uongofu, wakiona njia ya uongofu, la yatakhidhuhu sabila, wao hawaifanyi kuwa ni njia sahihi, hawaitaki, hawaipiti. Wa yarau sabila alghayyi, na wakiona njia ya upotovu, yatakhidhuhu sabila, hii ndo wao wanaifanya njia, wanapita hiyo ya upotovu, ya uongofu wanaikataa. Dhalika, wanafanya badiliko hilo, biannahum kadhabu biayatina, chanzo zile aya zetu tulizowapa wamezikadhibisha. Hata akizifahamu hazipi haki yake. Kwa hiyo ukianza huku kuzidharau aya na kwengine kote mambo yako yanafungika, huelewi, utakuwa unafanya mambo kinyume nyume. Dhalika biannahum, wanakuwa hivyo kwa sababu wao kadhabu biayatina, wamezikadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, halafu wanazidharau aya zetu, wanazidharau.
Walladhina kadhabu biayatina, na hii ndo kanuni, ndo dasturi, ndo kawaida. Watu wote ambao wanazikadhibisha aya zetu, waliqai al-akhirah, alafu wanakadhibisha siku ya kiyama ya kukutana na Mola wao kwa kutokujiandaa nayo, habitat a'maluhum, matendo yao mazuri wanayoyafanya hayatakuwa na thamani kwao, yanaporomoshewa malipo yake, kwa sababu hapana pa kuyaweka, imani hawana. Hal juzauna illa ma kanu ya'malun, je, wamelipwa zaidi ya kile walichokuwa wanafanya? Yani wamelipwa kwa mujibu wa kile ambacho duniani walifanya. Kapewa dini, kaikataa dini, kaishi kwa mila nyingine na dasturi nyingine, mwenyewe ndo kajiona kajipata, kapata, yuko sahihi, kumbe kakosea. Kwa hiyo kile alichong'ang'ania akakitumikia ndicho ambacho atakuja kupewa matokeo yake siku hiyo. Huwezi ukapanda bangi alafu ukategemea uvune tungule, utavuna bangi yenyewe tu ile ile. Kwa hiyo hukutaka kuwa mtu wa dini, chagua jengine lolote nje ya dini ufanye, lakini hilo kwa Allah halitokubaliwa. Hiyo ndo maana yake. Kwa leo tutaweka hapo aya 147. Kesho tutakuja kuendelea na aya 148 biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kidogo, salamu alaikum.
Kidogo, naam. Wa alaikum salam.
Hii aya uliosoma mwisho ya kul ya ahlal, akaambiwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba israfu kuta makosa